Si rangi yako au hivi? Angalia dini. Leo upo, kesho haupo. Leo unaongea, kesho huwezi kuongea. Leo unaona, kesho huwezi kuona. Kad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-fam ta'ama al-ma'i min saqamin. Ipo siku itafikia mdomo hautotamani kitu, macho hayatoona. Wasubiri nini? Oleweni. Na wanaume oweni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Mtume akasema, kaita enyi kongamano la vijana, enyi kongamano la vijana, yeyote yule mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Uwezo, vijana wengi wanachanganyikiwa, anakwambia mimi nataka niwe na crown yangu imepaki pale, halafu nyumba yangu ijae masofa, au ikiwezekana mpaka nijenge ndio nioe. Una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe una ahadi, una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yanaweza kukukuta time yoyote. Luqman anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunai la tuakhiru tauba fa inna almauta yati baghtatan. Ewe Luqman, usicheleweshe toba. Toba ukiichelewesha ufahamu ya kuwa mauti time yoyote inakuijia. Vipi unachelewesha tauba? Na wewe vipi una ahadi na Allah? Oa. Allah ndio Ar-Raziq, Allah ndio mwenye kuruzuku, tena ana nguvu, tena dhul quwwatil matin, nguvu zake ziko sawa, humwamini Allah. Wewe una uwezo, una kibiashara chako, una kazi yako, wewe unataka kitu gani tena? Halafu usipooa unafanyaje? Unafunga wewe, unafunga inatosha basi, au unafanyaje? Ndipo ambapo utakuta ya kuwa haya maneno si mazuri kusema, lakini lilasaf ni masikitiko makubwa. Unakuta anayekataa kuoa, lau ye mwenyewe akiweka mahesabu mabinti za watu alowapitia wanaweza wakakamilika kikosta kinini kihaisi, yani level ya kihaisi. Utapeleka wapi hayo madhambi? Kwa nini usioe na urejee kwa Allah na ukatubia na ukasikitika na Allah na kulia kwake na kumwambia ya Rabbi in azma dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yad'u wa yarju almujrim. Mbembeleze Allah, lia naye, mwambie Allah, kweli mimi nimfanya makosa sana, nimechelewa kuoa, nimeingia katika maasi mbalimbali, Allah nisamehe mimi. Ikiwa hutonikubalia mimi Allah kunisamehe kwamba ni mwovu, waovu wataenda kwa nani kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Azawaj min asbabi siyanati almujtama, kuoa ni sababu ya mujtamaa kuwa mzuri. Kila kijana akaoa, tutapunguza wimbi la uchafu, wimbi la kupigana. Mwanamke huyu akampiga huyu kwa sababu ya kugombania mwanaume, mwanaume mwenyewe anagombania hawara. Tutapunguza wimbi hili, wallahi tutapunguza wimbi hili. Nini suluhisho? Suluhisho ni kuoa, na tukishaoa tuzaane sana. Hii nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya upendo na amani, riziki zinatafutwa wazi wazi. Mnaogopa nini? Zaeneni sana. Na hii ni mapendekezo au upendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tazawwajul walud wadud fa inni mukathirun bikum al-yawma yawm al-qiyam. Oweni wanawake wazuri, oweni wanawake wenye kuzaa. Kwa hakika mimi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachotaka mtume wenu nijifakhirishe siku ya Kiyama. Leo watu wanajizuia kuzaa, matokeo yake anajizuia kuzaa, anajizuia kuzaa, mtoto mmoja yuko naye, siku anatafuta mtoto hapati, inakuwa habari juu ya habari. Famin asbabi siyanati almujtama adamu aldhihab ila alkahana wassahara. Miongoni mwa sababu ya raia au wananchi au watu kuwa na hali nzuri ya kimaendeleo na kitabia ni kuto watu kwenda kwa makuhani na kwenda kwa wachawi. Hii ni sababu ya nchi, raia kukaa vizuri. Leo hii wengi maisha yao wanatumia wachawi, wengi maisha yao wanatumia wakuhani, wakuhani ambao wanawadanganya kwa mambo mengi sana, ikiwemo wanawake wanadanganywa mambo mengi sana. Utamuweza? Utaweza kukaa naye bila kumwendea kwa mtaalamu? Mwanamke anatoka mguu mosi mguu pili, anaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu, naomba unifungie mme wangu. Mtaalamu, mimi awe ananipenda mimi tu. Subhanallah. Faya ayatuha almar'atu almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, hili ni dhambi kubwa, hili ni dhambi ambalo pengine usiipate pepo ya Allah, dhambi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia, na dhambi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisemea katika hadithi ya Ibn Mas'ud. Riwaya nyingi zimekuja katika hadithi hii, nyingi dhaifu. Riwaya ya Ibn Mas'ud anasema, man ata kahinan au sahiran, yeyote mwenye kumwendea kuhan au mchawi, fasaddaqahu bima yaqul, akakubali anayeongea mchawi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu kakufuru aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekufuru Quran, umemkufuru yeye mwenyewe mtume, hujamkubali, umekufuru mafunzo mbalimbali. Kwa nini ifikie hivi ewe binti wa Kiislamu? Lakini si hivyo, hata wanaume nao wanaenda kwa waganga. Sijampata mtoto wa fulani, naenda kwa fulani, mimi nataka wanikubalie wale posa yangu. Posa inakuja katika system ya channel ya kichawi chawi au channel ya kikuhani kuhani. Wewe unategemea nini? Unatarajia nini katika ndoa yako? Itakuwa nzuri? La, haiwi nzuri, itakuja kuwa ni ndoa ya kama kimizimzimu. Waislamu, fahadha haram, hii haram. Wanawake msidanganyike. Mapenzi kwa wanaume inategemea na wewe mwenyewe. Upoje, ukoje, unampokeaje mume wako, unamwandalia vipi mume wako, unamzungumzisha vipi mume wako, uko bize naye au uko naye tayari? Wewe inategemea. Hata ukenda kwa wachawi vipi, utaachika tu, utaachika tu. Hata ikiwa vipi, litakukuta tu. Unaweza ukashindana na kinga ya Allah, unaweza ukashindana na kinga ya Allah. Wewe huna uwezo hata siku moja. Na kuombeni kwa ajili ya Allah, wanawake wote mnayosikia na wanawake wote mliopo hapa, kuanzia leo juu ya kongamano hili, semeni kwamba mimi basi tena kwenda kwa wataalamu basi. Hili ndilo jambo la msingi, usidanganyike. We kama unamuona mganga yuko ni super power kwako, mwambie mganga, mimi nampenda mme wangu, mimi nataka nimzike yeye kwanza kuliko mimi, alafu akupe dawa. Kama hujatangulia wewe, au wewe ukamwacha, au muombe ukae naye milele, haiwezekani. Allah ndiye ambaye mwenye kumiliki vyote na mwenye kumiliki uweza wa aina yote. Kwa hiyo tuhakikishe tunaacha kwenda kwa waganga. Madamu wewe ni Muislam, umemwamini Allah na umeamini Uislam na umemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha kwenda kwa waganga. Waganga ni wadanganyifu. Pengine mganga akakuondolea mpaka heshima yako. Tunayaona na kuyashuhudia juu ya haya. Leo waganga wangapi wanawadanganya akina dada wa Kiislamu? Anamwambia mimi nitakutengenezea dawa, lakini dawa hii kwa sababu ni dawa ya mapenzi, lazima ushiriki mapenzi na mimi. Unafanya mapenzi na mganga kweli? Ya salam, ya salam. Unauondoa utu wako. Basi kwa nini usibaki na mganga? Kwa nini usibaki na mganga? Unauondoa utu wako, unakubali kutengua heshima ya mume wako. Kweli unatengua. Angalia wanawake wa kisahaba enzi za Mtume, enzi za Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anasema, siku moja nikiwa doria mimi nikasikia moja ya nyumba ya sahaba ambaye sahaba huyu nilimpeleka katika vita. Sahaba huyu enzi za Umar ibn al-Khattab yupo katika doria, amefika katika nyumba ya sahaba, akasikia Mwanamke anaongea katika nyumba ile, anasema wallahi, isingelikuwa heshima ya kumheshimu mume wangu, la hurrika hadha sariru jawanibu, isingelikuwa heshima ya kumheshimu mume wangu, kitanda hichi kingitikisika. Anamaanisha kingitikisika katika hali ya uharamu, hali ya maasia, hali ya kufanya zina. Lakini akasema makhafatullah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hayau yamnauni, na haya inanikataza kwamba mimi mama fulani au dada fulani nipo hapa, watu waniona naingiza mume. Wa ikramu ba'li an tunala maratibu, na ninaogopa mume wangu wasije nikamtengulie heshima, watu wakasema angalia yule akisafiri mume wake anaingia. Khitaman, mwisho, alfiraru min arriba, kukimbia, kuikimbia riba ni miongoni mwa sababu za jamii kuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min riba, enyi mlokwisha amini mcheni Allah na muache vinavyobakia katika riba. Waislamu, nyinyi mnafahamu hali ya sasa hivi juu ya riba, mnaifahamu. Wanawake hawakamatiki na vikoba vyao, na wanaume pia hawakamatiki na mikopo yao. Sasa hivi imekuwa mtu haangalii mkopo huu Allah anaukataza, mkopo huu Allah anaukubali. Wanawake nao wamechanganyikiwa kiasi ambacho sasa hivi wana mikopo ambayo mingine inaitwa kausha damu, inaitwa kausha damu. Wanawake inawakausha haswa, lakini si hivyo, haiwakaushi damu tu, bali inawaondolea mpaka utu wao. Wapo sasa hivi wanayekopesha hii mikopo, akiangalia binti ambaye ameenda kukopa mikopo hii, marejesho lini? Marejesho siku fulani, ameshindwa, wanaahidiana. Wanaahidiana nini? Wanafanya maasi. Binti wa Kiislamu, upo tayari kweli? Upo tayari kutoa utu wako kwa ajili ya mkopo wa riba, kausha damu? Upo tayari? Na si hivyo, taarifa mimi nilizozipata si muda mrefu sana, wanasema sasa hivi mpaka wapo madalali katika sehemu za ofisi hizo, wanaangalia binti fulani kaingia leo marejesho hajalipa, leo atakuja kulipa siku fulani, anaambiwa pale, umekopa mkopo wako utalipa bei gani, kiasi fulani, lini, siku fulani, naomba mimi nikulipie, naomba mimi nikulipie, au niwe nakulipia. Unafikiri alipa bure bure? La, maas. Waislamu, kama hatutokuwa makini kuienzi na kuiheshimu dini yetu, jamii itaporomoka sana tu. Na kadri jamii inaporomoka, basi sisi kwa sababu tunaamini tunatafuta radhi za Allah tuingie peponi, pepo tutaisikia hivi hivi tu. Kwa nini? Kwa sababu tumejiachia. Acheni mikopo ya namna hiyo. Hii ni mikopo haramu, lakini mnadhalilishwa. Leo unakuta ukipita mitaani unasema hii nyumba kuna watu wamehama, la, kumbe vitu vimechukuliwa, iliwekwa dhamana imebebwa yote, inauzwa tu kama scraper mitaani. La, msifanye hivyo. Jiheshimuni nyinyi wanawake, Allah kakuheshimuni na mjiheshimu. Allah nyinyi kakutakeni mjistiri, msionekane kwa watu, kwa sababu ninyi ni lulu, nyinyi ni watu ambao wa thamani. Kwa nini mnajidhalilisha? Lakini mwanaume, uko tayari kweli mke wako kumruhusu akakope kausha damu kweli? Wewe unajua kinachoendelea huko, unajua kinachoendelea. Inabakia tu hivyo, alwaladu lilfirash, mtoto wa kitanda. Lakini yawezekana mtoto uliokuwa naye si wako, si wako. Waislamu, dini yetu imekamilika, dini yetu iko sawa.
Tuiheshimu na usawa wa dini yetu na tuitangaze. Mengi ya kuongelea juu ya sababu ya mujtamaa kuwa nzuri, kwa sababu ndio slogan yenu ya watu wa kongamano juu ya mujtamaa. Nilipenda nitoe hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo natoa shukrani zangu tena za dhati kushukuruni nyinyi wasikilizaji, lakini kuwashukuru wote wa ala al-akhas, kushukuru ndugu zetu ambao wamekupeni eneo hili mpaka mkakaa humu katika hali ya amani na utulivu na upendo. Lakini mwisho nakwambieni kuwa nchi yenu ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, kisiwa cha amani. Nchi nyingi za Afrika zinakutegemeeni ninyi Tanzania, na kuhusieni msije mkawa ni sababu ya kuiharibu amani hii ya nchi ya Tanzania. Ienzini na muiheshimu. Mkiiharibu mmeharibu watu wengine kusuluhishwa na Tanzania. Mkiiharibu mmeharibia vizazi vyenu. Acheni na propaganda za watu ambao wanahamasisha pengine ikitokea kitu fulani tufanye maandamano, tufanye vurugu. La, acheni. Nyinyi mnawaona mkiwa nao kwenye maandamano, je, wao wanavunjika miguu kama ninyi? La, wallah. Tumieni ustaarabu wenu, tumieni uchungu wenu kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat Walmu'minina walmu'minat Al-ahya'i minhum wal amwat Birahmati ya aziz ya ghaffar.
Amin. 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 Amin.
Allahumma anta ahaqqu man dhukir Wa ahaqqu man ubid Wa ansar man ibtughi wa ar'afu man malak Wa ajwadu man su'il Tuta'u fatashkur Wa tu'sa fataghfir Alqulubu laka mufdhiya Wasirru indaka alaniya.
Amin. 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 Amin.
Ya Rab, Allahumma inna nad'uka ya Rabb kadu'ai almasakin Wahfadh lana ya Rabbal alamin.
Amin. Amin.
Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Idumishe na kuienzi na kuilinda ya Allah.
Amin.
Allah, nusuru vizazi vyote vya Tanzania na nchi zote zilizoko katika Afrika, lakini bali nchi zote katika dunia, ulimwengu mzima.
Amin. Amin.
Allah, jalia wao wenye kuifahamu dini ya Kiislamu na kuweza kuifuata.
Amin.
Allah, nakuomba uwafikishe vema na uwape nur ndugu zetu wa Burundi, ndugu zetu wa Kongo. Allah, yaondoe matatizo yao kama wanayo kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kusikiliza wewe, kwa ajili ya kujifunza dini yako.
Amin.
Allah, warudishe wakiwa salama.
Amin.
Allah, zitunze familia zao.
Amin.
Allah, jalia ujaji wao huku iwe ni sababu ya kuipata pepo yako Allah.
Amin.
Lakini jalia iwe ni sababu ya kuinuka katika vipato vyao.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.